Sasa hapo yani njia sahihi ya kumaliza matatizo yako ni kubadilika. Kubadilika ndo kila kitu. Na wanaume wengi hatupendi kubadilika. Tunafanya makosa mengi, tunawakosea sana wapenzi wetu, wake zetu, ila kubadilika hatutaki kwa sababu hatujawahi kujiweka kwenye kundi la wakosefu. Hata tukikosea tunajiona sisi ndo tupo sahihi, tumekosewa. Sasa ona kaka vitendo ulivyovifanya leo hii. Dada usilie dadangu, kwa nini unalia jamani? Usilie dada. Hayo ndo mapenzi dada. Upande mmoja wa shilingi matamu, upande mwingine wa shilingi machungu.
Akitembea na tishu.
Sasa tishu tumeacha kule ofisini. Pole dadangu. Pole pole pole. Futa machozi dadangu, pole. Huo ndo upande wa pili wa ndoa, pole, jikaze. Jikaze. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Speaker.
Halo.
Halo.
Habari.
Samahani, mi Feti, nimeazima simu ya mtu hapa.
Umeazima simu yako kama ya shida gani mpaka umeazima?
Simu yangu mimi nimeishiwa salio.
Oh, pole. Sasa mbona umevaa?
Ukwa?
Niko kazini.
Njoo basi nyumbani.
Sasa kutoka kwenye kazi inakuwa ngumu. Si unajua jana umeomba 100,000, lakini kwa hiyo bila kazi hiyo 100,000 nafikiri nitaipataje?
Njoo basi, najisikia vibaya, naumwa.
Nini kinakusumbua tena?
Tumbo linanisumbua.
Basi sawa, niko namalizia malizia kazi za watu afu nakuja hapo kama dakika 5 hivi nitakuwa nimefika.
Njoo sasa hivi basi.
Ah, sawa, nakuja.
Aya.
Dada usilie dadangu, kwa nini unalia jamani? Usilie dada. Hayo ndo mapenzi dada. Upande mmoja wa shilingi matamu, upande mwingine wa shilingi machungu.
Akitembea na tishu.
Sasa tishu tumeacha kule ofisini. Pole dadangu. Pole pole pole. Futa machozi dadangu, pole. Huo ndo upande wa pili wa ndoa, pole, jikaze. Jikaze. Bwana mtazamaji, huyu jamaa amepigiwa simu hapa, amesema anakuja. Kwa hiyo tupo hapa tunamsubiri mpaka atakapofika, tutaendelea kuzungumza naye. Mimi naitwa King Ivan 17. Akifika jamaa tutaendelea. Bwana mtazamaji, lakini tumewaza kabla huyu jamaa hajafika, dada atoke mara moja, alafu abakie yule dada pale, kwa sababu hili jambo ni zito, linahitaji akili kubwa sana kwenye kulimaliza. Hivyo huyu atoke kwanza, abakie yule, ili mradi huyu jamaa akifika asijue nini kinaendelea, asije akawa na ile tension, hasira ya hali ya juu kuona sasa kwamba tayari amedhalilika. Lengo ni kujua ukweli, lakini kuweka sawa. Sasa dada, hapa ndani wewe ni mwenyeji?
Mwenyeji hapa.
Kwa hiyo unamruhusu aingie hapa ndani?
Mimi naruhusu kabisa.
Sawa. Akae sebuleni hapo.
Akae sebleni. Basi wewe dada kaa hapo sebleni.
Mimi ninge chumbani kutafuta.
Chumbani huwezi kuingia.
Sasa kuna ni eti nikakae sebuleni. Anakuwa na maana gani sasa?
Sasa mic mara moja. Kaa hapo sebleni, tulia. Yaani akifika sisi tutamuita hapa, tutamvuta. Kwa hiyo ukiwa ataenda kuita. Lakini tu ukiona kama kuna purukushani zote zinaendelea bila hata kama hujaitwa njoo. Da, umekosea sana. Yaani kibinadamu umekosea. Mwenzako ndoa yake imeumba, anaishi kwa shida. Yaani kwa ajili yako.
Mimi sikufanya makusudi.
Da.
Huyo ndo mwanamume mwenyewe?
Ndio, ndo huyo hapo.
Wewe kuna nini hapa? Eh?
Naulize kuna nini? Mke wako kaja kunifanyia vurugu hapa. Angalia kaja na watu wananirekodi huku.
Na hizi kamera za nini?
Ah, hatujafanya vurugu brother. Hatujafika, hatujaja kwa lengo la kufanya vurugu. Tumekuja mbona kwa nia njema tu. Afu dada, mbona unafanya hivyo?
Kwa mipango gani hapa nataka kunizalisha, si ndio?
Tumesema kwamba mke
Mimi sikuzalilishi, mke wako ndo anakuzalilisha.
Ah, umesikia brother?
Block usinisogelee kabisa.
Nisikilize mimi.
Nataka kunizalisha, si ndio?
Hapana.
Ndio nini? Mke wangu yuko wapi hapa?
Mimi nakwambia mke wako kaja na watu.
Mke wangu ndio hizi kamera, si ndio?
Sasa wewe imekuwaje unasema ukweli dada, wakati tumeongea hapa vizuri unakuja unasema eti mke wako amekuja na watu kwa lengo gani?
Muulize huyu wewe.
Dada njoo dada. Hatujafika hapa kwa nia mbaya brother. Alafu kwa nini dada ufanye kitendo kama hicho?
Wamenifuata hapa.
Ah, mmepanga kunizalisha, si ndio? Hiki ndio mlichokuwa mmepanga, si ndio? Hii ndio
Kwani brother wewe udhalilishwa umefanya nini kwani?
kamera za nini?
Basi tukae pale tuongee.
Tunaongea nini? Tunazungumza nini?
Kuna mambo natakiwa tuzungumze.
Mambo gani mimi na nyie? Yaani nimeacha kazi zangu za maana, nimeacha kazi zangu, nimefika hapa.
Dada ongea naye basi.
Sasa mimi naongea naye nini? Amefika na mtu anaanza kupanic. Kwa nini asifike kwanza akae tuzungumze? Unaona aibu si ndio?
Wewe ndio ulivyofundishwa hivi, si ndio?
Unaona aibu na kuuliza? Kwa nini tufike kwanza kupanic?
Sijaelewa na mpaka sasa hivi sielewi nini kinaendelea.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Naona mnanishuti akieleweki, naona mic tu na ikiwa mic. Kama vile tuko kwenye taarifa habari, shida ni nini?
Baba Nancy, naomba tukae chini tuzungumze. Mimi nimekuja hapa sio kwa nia mbaya. Nimekuja kwa lengo la kujenga tu na nia njema kabisa na wewe. Najua unanifahamu vizuri nilivyo.
Najuta, najuta. Niliambiwa nisikosee kuoa, nikosee vitu vingine vyote lakini
Kwani wewe brother wewe unahisi umekosea kuoa?
Sasa mimi nimekosea wapi?
Alafu haya maneno gani unaongea mbele ya mke wako brother? Eti sijui umekosea kuoa, mkumbuka kuzalia hadi mtoto.
Au mimi nimekosea wapi hapo jamani?
hiki nini?
Naomba tukae chini tuzungumze.
Alafu sasa dada sasa ndio umefanya kitu gani yani?
Eh?
Eh?
Tunazungumza na kaka.
Huyu dada ndio amefanya kitu gani? Tuliongea vizuri ndio umefanya kitu gani?
Ulishindwa kuniita mimi tukakaa chini tukazungumza.
Mume wangu nimekuita mara ngapi? Una siku ngapi hujalala nyumbani wewe? Una siku mbili hujarudi nyumbani. Naongea na wewe kupitia njia gani?
Kwa hiyo unahisi mimi niko nalala wapi kama sio kwenye kazi?
Unakuwa unalala hapa. Mbona umeitwa umekuja haraka haraka hivi? Mara ngapi nakuita nyumbani hauji wewe? Ila hapo umepigwa simu mara moja na umekodi mpaka na mbona umekuja, mimi nakuangalia tu hapo dirishani. Au nafikiri mimi nilikuwa sikuoni? Eh? Kwa nataka mimi nizungumze naye kupitia njia gani? Labda uniambie wewe. Nataka kuzungumza naye kupitia njia gani?
Ah, kwa hiyo sasa hivi umekuwa na sauti. Kwa kuwa uko mbele ya kamera unajua kabisa nikifanya chochote nitaumbuka, nitaonekana na kunyanyasa, si ndio?
Mwangu nataka wewe. Unataka wewe. Naomba tukae chini tuzungumze.
Alafu hata hivyo brother, kupiga mwanamke sio ujanja. Yaani usiongea maneno ya kujinasibu kwamba eti uko mbele ya kamera, sijui kupiga mwanamke sio ujanja. Na kwa nini umpige mwanamke? Kaka kama unataka kupiga, sio unapiga na umeona mwenzako kaka akina Mwakinyo anatafuta mapambano huko, akina Toa Kiduku.
Ujue mauzi yakizidi ndani ya nyumba lazima mwanaume kama mwanaume ufanye reaction kwanza.
Mimi naomba tukae nje tuzungumze.
Sasa reaction ndo kumpiga mwanamke?
Naomba tukae chini tafadhali.
Reaction sio kupiga brother. Reaction mwanaume ni mamlaka. Ukizungumza tu mbona kuna namna ukizungumza mtu anajirudi. Ni lazima kumpiga. Dada watu hapa analalamika unampiga nini? Na kuna mambo kibao umeyafanya hapa mabaya. Na ndio maana una wasiwasi. Sasa kwa nini una wasiwasi tukae hapa tuongee?
Kwa hiyo ulifundishwa mambo ya ndani uyatoe nje, ya kwamba tutavumiliana kwenye shida na raha, shida na raha kuanikana.
Da sasa jamani tukae kwanza jamani tuongee. Brother sikia, tuongee brother.
Hivi ni kunianika hivi.
Tuongee tu kwanza basi tukae pale basi tuongee.
Naanikana.
Alafu dada kwa nini umefanya kitendo kama hiki na wewe dada?
Mlitegemea nifanye nini sasa?
Sasa mbona tumezungumza vizuri sasa hivi unatugeuka?
Kwanza nimemuita kaja. Huyu hapo kafika.
Kafika sasa ndio mwambie sijui mke wako amefika na watu wanaturekodi kwa lengo la nini sasa?
Mmeamua kumdhalilisha nyinyi wenyewe.
Sikia brother, tukae pale tuzungumze. Tafadhali nakuomba. Tafadhali naomba tukae pale tuzungumze. Nakuomba.
Sikujui na hatufahamiani, lakini nitakaa tu kwa sababu ya heshima.
Basi naomba tukae kaka.
Lakini
Dada na wewe naomba tukae pa. Kwa sababu ndio kwanza sikia, huyu ndio ameweka kila kitu wazi. Dada usiogope, unaogopa nini dada yangu? Wewe usiogope. Unaogopa. Dada tumefika kwa nia mbaya na mke wako alinitafuta, akafika Sinza kwa Lemi, tukazungumza pale maabara ya mahusiano, tukafika hapa kwa shoga yake hapa Mwenge.
Lengo alikuwa baya, lengo lilikuwa jema tu, lakini tunashukuru Mungu huyu dada tulipofika ametueleza kila kitu ukweli. Manake hakuna ukweli tunaohitaji kusikia kutoka kwako.
Samahani kwanza. Alikutafuta wewe kama nani? Yaani wewe kama nani?
Mimi ni content creator wa haya masuala ya mahusiano.
Oh.
Kwa hiyo akaniambia bwana, nahitaji support yako. Mimi ni content creator, naitwa Ivan.
Kwa hiyo wewe content creator wako unakuja kuleta paka kwenye familia za watu, yani kwamba mambo ya kwenye familia ya watu yanahusiana na masuala yako kiasi kwamba unaweza kukutanisha watu vile unavyotaka wewe na muda unaotaka.
Sio muda unaotaka mimi. Mtu muhusika kama ili alilitaka mke wako, mimi nipo kama support tu.
Na point kuu hapa ni nini yani? Mpaka tumekaa hivi, point kubwa ni nini?
Mume wangu nisikize nikwambie kitu. Mimi mpaka nimefikia huku sawa? Kwa sababu unataka mwenyewe. Kila ambacho kinaendelea unakijua. Nimepiga simu nyumbani kwako najibiwa tu vibaya. Wewe nakutafuta tuzungumze chini hutaki. Kwa hiyo unataka mimi nitumie njia gani?
Kwa hiyo uliona hii ndio njia sahihi ya kutumia, si ndio?
Nimeona hii ndio njia sahihi.
Hiki ndicho ulichofundishwa.
Amesaidia watu wengi, namfahamu, nimemfahamu mitandaoni na mimi huko. Kuna watu wengi sana wamepata solution kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao. Nikaona na mimi nitumie njia hii kama waliotumia wenzangu.
Ujue kumdekeza mwanamke ni shida sana. Kwa hiyo nilivyokudekeza, nikawa nakubembeleza, matunda yake na matokeo yake ni haya. Hivi unavyonionyesha ndo malipo yangu sasa, si ndio?
Hivi subiri baba Nancy. Wewe ungekuwa unanidekeza mimi ningefika huko? Alafu kitu ambacho umenisikitisha hujajua. Ndio umeongea na Feti haraka haraka afu umekuja. Limeniuma sana hili swala. Alafu sisi umemtumia 100,000. Vimeniuma. Vimeniuma baba Nancy. Una siku mbili hujarudi nyumbani wewe. Kumbe unakuja kulala huko. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana.
Na siku mbili sijalala nyumbani kwa sababu nilikuwa niko busy na kazi za watu.
Hapa ndo kazini.
Sawa? Wewe nikuulize swali kwanza. Uli unalala na njaa? Kuna kitu unahitaji unakosa?
Kwa maana unaona hivyo ndio vinatosha.
Ah, yeye unipande kichwani, huku ni kunipanda kichwani.
Hapana, hivyo ndio vinatosha nakuuliza.
Yaani huku ni kuingilia madaraka yangu na kujivisha wewe.
Alafu mume wangu naomba kama sehemu umekosea naomba unakubali kwamba umekosea. Mume wangu umekosea sana. Ila mimi
Yote yatatokea.
ehe, baada ya kujua tunafanyaje? Haya, yote tisa. Naomba niambie. Sasa na mimba yako au na mimba yako? Na kama unataka kuongeza mtoto, mimi nilikwambia sizai. Mtu nimemkaribisha nyumbani na huyu umemjua kupitia mimi. Amekuja nyumbani mara tu tayari ana ujauzito wako. Kwa kitu gani hasa?
Wewe, mimi na wewe tuna mahusiano? Hiyo mimba umenibebea saa ngapi?
Huyu ashaweka wazi kila kitu kabla hajafika brother. Kwa hapo unajisumbua tu. Ameshasema mna mahusiano na ulimpa ujauzito sijui kwa bahati mbaya na yeye hawezi kwamba
Na anasema ulimbaka.
anasema
Sasa alisema hapa sio alimtilia vitu sijui kwenye
Hivi wewe kaka.
anasema ulimtilia vitu kwenye
kinywaji sijui.
Wewe kaka si uache umbea.
umbea wa nini?
Wewe mbona mbea hivyo?
Kwani huyu ni umbea?
Wewe ni mbea. Yaani masuala ya wanawake wewe yanakuhusu nini?
Hujasema sio maswala, mbona huyu mwanaume yupo?
Wewe ni mbea. Yaani kuna vitu unajua kabisa wanawake wanakaa hapa lakini wewe unaingilia.
Wewe hujasema kama sawa, hujasema kama amekutilia vitu kwenye bia.
Kwa hiyo
Ni kwenye bia, kwenye soda au uliongea uongo? Na kama hiyo ulifanya hivyo brother, maana yake wewe ubakaji.
Mnanizalilisha. Huku ni kunizalilisha, huku ni kunizalilisha, yaani mnanizalilisha. Mmeniwekea kamera ili ionekane mimi ni mtu ambaye
Sasa mambo
Wewe ni mtu wa hovyo kusema kweli kaka. Wewe ni mtu wa hovyo. Huo ndio ukweli. Kwa sababu huwezi kufanya vitendo kama hivyo na huyu ameongea kila kitu kaka.
kwa mimi nilikubaka.
Amesema hivyo, hajasema hivyo dada.
amesema tena anamwekea sumu sijui vinywaji kwenye kinini sijui.
Amesema sijui umemwekea kilevi kwenye pombe, yaani ulimwekea kilevi kwenye kilevi.
Nyie mnafikiri jamii ikisikia hili swala itachukuliaje mimi?
Alafu walevi.
Jamii sasa kama ndio ishasikia. Jamii hapo ndio ishasikia. Wewe sema tu, wewe weka wazi kaka, kama ni kweli mke wako ajue. Kama ndio visa vya kujua mara kumpiga mara kufanyaje, pia mke wako ajue. Maana hivi vitu sio vizuri. Mbona haya mambo ungeweza kuyamaliza kiume kaka, eh? Mpaka tunafikia huku, mara sijui mpige mwanamke wako, mara sijui urudi nyumbani, mara ni ya nini yote. Kwa hiyo ukisema sijui kutudanganya, kwa sababu yashaongea kila kitu. Hujasema
Kwa hiyo kama nimesema
hujasema na komo lako hilo.
Mimi ninachoona hapa, haya siyawezi, amenishinda kikabisa. Sawa? Wewe ukifika nyumbani utachukua vilago vyako, Uende unakojua utaenda, sawa? Wewe ushaanika ulichoanika. Na hichi kitu nilijua kitatokea kabisa. Nilijua hapo katikati utakuja univuruge. Sawa?
Kwani kweli brother una mahusiano naye?
Ilitokea tu, si ilitokeaje tokeaje.
Sasa huku umefuata nini?
Lakini
Sasa kaka, hujioni kama ni mkosaji alafu bado unataka kuwa juu? Yaani umekosea alafu bado unataka uwe ndio uombe msamaha.
hili jambo lilikuwa linazungumzika, ilikuwa ni kitendo cha yeye kuniita mimi na yeye tukaongea, lakini kupishana,
Sasa kama alikuwa anazungumzika, kwani dada umesema mara ngapi umemuuliza jambo hili?
Jamani, nikiongea na ananipiga, nikimuuliza unanipiga nyumbani ya urudi, unataka nikuulize kwa njia gani?
kuitana media na kuzungumza kwenye media.
Simu zangu unapokea wewe?
Sasa hii ni njia sahihi?
Huku umepiga simu mara moja umeshakuja.
Wazazi hawapo?
Mzazi wako amenijibu nini? Mama yako hajanijibu vibaya?
Wazazi wako hawapo? Wangeshindwa kuniita mimi nikawasikiliza tukazungumza. Hichi unachofanya ni sahihi sasa?
Naomba tuelewane mangu. Una mimba, ana mimba yako ana, nataka nijue tu mimi.
Haya.
Alafu kaka ona mwanamke mwenye uloenda.
Wewe tuheshimiane.
Usiniangalie vibaya dada.
Tuheshimiane. Wewe unafananiaje?
Naomba nijue, tujue tu tunalifanya ana mimba ana, nijue. Nataka nijue kitu kimoja tu basi. Alafu utakuwa unaona tena nalia kwenye maisha yangu. Kuanzia leo hapa natoka hapa. Utakuwa unaona mimi nalia. Naomba niambie na mimba yako ana. Si mmoja umesha kanyaga. Mimi nimekuita mara ngapi nyumbani tuyazungumze ujaja wewe?
Ni kwa sababu ya ubize.
Eh?
Sawa?
Sasa hapa mbona umekuja dakika moja? Na 100,000 umemtumia jana sijui juzi. Eh? Ubize gani ambao uko nao wewe?
Dada unajiona umefika. Kumbuka hivi vitendo malipo duniani
Nilijua
Kwa sababu nimepasuliwa.
unavyovifanya. Umepasuliwa.
Esi nimejifungua kwa operation labda kwa sababu kashaniharibu, amenikuta mimi sina mtoto. Huyu nimemkuta anakaa chini, tumeanza pamoja chini mpaka sasa amefikia hapa. Hiyo kazi unaona nimemtafutia mimi.
hizo dharau.
Alikuwa yuko nyumbani tu, kazi zote nimemtafutia mimi, kazi anayofanya ya garage.
Hizo
Mimi ndo
Dharau kivipi?
dharau.
nimemuunganishia hiyo kazi. Ulikuwa una kazi wewe? Sijakuta unalala chini kwenye mkeka. Sijakuvumilia mimi wewe. Kwa sababu ndo nakuuliza kwa sababu nimepasuliwa, nimeharibika. Sasa nataka nianze kuongea nivuke mipaka. Kwa sababu ushaniharibika, unatafuta tena watu wengine, si ndio?
Sio kweli hivyo kaka. Huyu mke wako umetoka naye mbali kaka.
Hivi vyote tungezungumza ndani vingeisha, wala isingekuwa.
Sasa bora ulikuwa unataka kuzungumza
Ndani ipi?
Lakini
unampiga.
Ndani ipi?
hii stage tuliofikia sasa hivi ni kudhalilishana.
Sasa
Sikatai ana ujauzito wangu, si ndio?
da.
Sawa. Ni kosa, nimekosa. Mimi nimekosea, nilijua
Umeshawahi kuweka wazi kwa mke wako?
hata ingekuwa ni wewe, sawa? Hata ingekuwa ni wewe. Kitu kimeshajitokeza, kimejitokeza, sawa?
Sasa kwa nini anauliza anaambulia kipigo? Kwani sio haki yake kuuliza juu ya yeye mume wake?
Ujue inategemeana na mtu anakuuliza vipi. Kuna vitu vingine ni mauzi, sawa? Na kama hichi ambacho kinatokea hapo kwangu mimi ni dhalili kubwa, ni mauzi, sawa? Ni kunichafua kwenye jamii, nionekane mimi ni mnyanyasaji wa kijinsia, nionekane mimi sijali familia.
Na ndio kweli kaka, wewe hujali familia. Sasa familia siku mbili imelala peke yake upo huko. Alafu kingine umeuza kiwanja cha huyu dada.
Kiwanja.
Dada uliniambiaje kule Sinza?
Kiwanja kimeuzwa. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi kama nilikuwa nauza keki, sawa? Huyu alikuwa anataka kazi. Nimemuunganishia mimi kazini kwake. Kweli Mungu amemjalia napata hela sana. Tukanunua kwa sababu mwanaume niandike jina langu. Si ndio? Mimi kama sio kesi. Amekiuza. Sasa nimeendelea kweli jamani?
Da.
Tunaendelea hivyo. Tunaenda juu, tunashuka chini.
Sasa hivi ni vitu vya kupatikana tu, ni kitendo cha kutafuta, tunanunua kiwanja kingine.
Hiyo kushuka chini.
Lini tena hicho kiwanja kimechukua muda gani mpaka kukipata hicho kiwanja?
Sasa ningeshindwa kuuza kiwanja nikatatua shida zangu, basi nimefanyia shughuli zangu.
Haya, hizo hela umezipeleka wapi? Kazi shughuli gani? Umekula na feti, si ndio? Wewe nijibu, umekula na feti hizo hela?
Da.
Mimi sijapata hata shilingi 100.
Haya mama, umekuwa na sauti.
Hizo
Kiwanja umeuza kweli kaka?
Sawa, na sauti. Kiwanja nimeuza kwa sababu ni haki yangu kuuza. Nilikuwa nina shida, sina pesa ya kutatua shida yangu, ikabidi nitatue shida yangu.
Sasa mbona mke wako hajui hiyo juu ya wewe kuuza kiwanja?
Sawa, si kila jambo anapaswa kujua. Kuna muda mwanaume unatatua jambo fulani ukiwa mwenyewe, baadaye unalisolve. Nilijua nitatatua jambo langu, baadaye nitasolve, nitarudisha kiwanja, kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana. Na pesa tunatafuta kila siku. Pesa tunatafuta za nini? Pesa tunatafuta ili tutumie. Sawa.
Sawa, nataka kujua mimi matumizi.
Kwa hiyo dada ukulamba hata 100 hela.
Sijala hata shilingi 10, naongea na Mwenyezi Mungu ananishuhudia.
Wewe umekula hiyo hela.
Nimekwambia hivi, Kala mwanae sio mimi. Kwa hiyo huyo mtoto akujiwa na nani?
Mwanae gani?
Alafu mbona unajibu kwa kujiamini sana wewe?
Mwanae gani kwanza? Huyo mtoto gani?
Nani mhudumie sio mwana?
Hicho kioja najua nani kakinunua? Eh?
Mimi hainihusu.
Ah, dada.
Naomba.
Ah, dada.
Anijibu kiwepesi mimi.
Dada.
Anijibu kiwepesi mimi.
Fanya hivyo.
Umesikia?
Usifanye hivyo.
Kwa hiyo ile linaloendelea hapa siwezi kulivumilia kiukweli, sawa?
Hivi mbona kama mwana anajibu ananiangalia?
Siwezi kulivumilia. Si tu tuondoke bwana.
Eh, naomba niache. Mimi siendi popote. Naomba niache.
Ngoja tuondoke, ngoja tuondoke.
Sitaki popote. Kwa nini ananijibu jeuri?
Ngoja tuondoke ili
Tulia dada, usilete haya mambo.
Nitulie kitu gani? Unaona anajibu kiwepesi. Alafu toka mwangu amekuja na amezidisha jeuri.
hapa tuondoke.
Ndio.
Ondokeni.
Twende wapi?
Ondokeni.
Tutazungumza nyumbani.
Naomba niache.
Sasa unataka kupigana nani?
Naomba niache.
Unataka kupigana mimi?
Sisi lazima napigana naye.
Eh? Haya tuondoke.
Naomba niache. Naomba niache.
Tuondoke.
Wewe. Hapana, nani analipa kodi ya masomo wangu?
Ondokeni.
Niende wapi? Mimi siondoke. Naomba niache.
Tuondoke.
Kaka, usimnani, usitumie nguvu hivyo.
Naomba niache.
Sasa ndo nini hiki? Mbona dhalili? Tunadhalilishana. Kuna faida gani hapa?
Yaani huyo wako ni mjeuri sana.
Basi imeshatokea, mimi naomba samahani.
Yaani imetoka tunalingana zake.
Mimi ndio nimekosea, naomba samahani. Tuondoke nyumbani.
Kivipi sasa? Naomba hiyo mimba tunaifanyaje?
Tukazungumze nyumbani.
Hiyo mimba unaifanyaje?
Wewe unataka ifanyaje dada?
Waitoe.
Wewe una kichaa.
Unaambia na kichaa?
Hilo ni swala ambalo haliwezekani. Sawa?
Kweli hilo la kutoa mimba sio zuri.
Hilo swala haliwezekani kabisa.
Hiyo sio option nzuri.
Najua una hasira, najua nimekukosea, lakini kwa swala hilo haliwezekani.
Ile ya kutoa mimba sio kweli hiyo.
Mwache alee mimba, italelewa kivyake, utapata matumizi yako.
Hapana, mimi hapana siwezi kukubali. Mimi naomba niambie kama kuna sehemu nyingine ya kufuata sheria mimi nijue ni wapi naingia, natokea wapi nijue. Labda wewe mbamu mzoefu na masuala mimi nijue.
Hapo nani dada, before kufuata sheria hapo ni wewe kuelewana mume wako. Hiyo ndio jambo moja la msingi. Kwa sababu utaifuata sheria mwisho wa siku itamhitaji wewe na mume wako muwe pamoja ndio muende. Kwa hiyo cha kufanya ni kuelewana kwanza na mume wako. Alafu haya mambo bwana yanaisha. Alafu brother, sasa hivyo vitendo gani unavyofanya? Mbona unashindwa kuzishinda tamaa za kimwili kaka?
Unajua ngoja nikwambie kitu kaka. Sawa. Kuna mwingine, unajua wanaume wanachepuka sana. Unaona hizi nyumba zina siri sana. Lakini mtu anaheshimu nyumbani kwake. Lakini kwa nini afanye kwa mtu wangu wa karibu kama hivi? Uone anavyoniletea mimi dharau. Eh? Wewe ndio umesababisha mimi ni dharau. Mbona alikuwa anakubisha gani?
Vishawishi, wewe ulimleta nyumbani wa nini?
Unaona unavyonijibu eh? Unaona unavyonijibu eh? Kwa hiyo nisete pale watu, si ndio? Na mimi pale akija mtu na mimi nitembee naye. Nakuuliza wewe, na mimi akija ndugu yako na mimi nitembee naye.
Sina maana hiyo, sina maana hiyo kabisa.
Ehe.
Sina maana hiyo kabisa. Sawa? Cha msingi na cha muhimu. Nimeshakusikia, nimekosea. Nimekiri nimekosea, yaishe, sawa? Aweze akatoa mimba. Mimba italelewa, nitatoa matumizi kama kawaida, na kwa upande wako nitatoa matumizi. Sio kwamba nimemuoa. Sawa? Sijamuoa.
Sasa kwa nini unarudi nyumbani kwako mara huko? Hilo nalo tatizo. Kama kuna tatizo usiseme kaka.
Baba, unachimbua sana vitu vya ndani, yani unazama ndani, kuna mambo.
Sasa kwa nini nyumbani kwako ambako mke wako umemwoa wa ndoa na una mtoto, kwa nini unakuwa kwa mtu ambaye mke wako ukipata tatizo nani atahojiwa? Huyu dada huyu nani kirani kimada au atahojiwa mke wako? Maana huyu ni kimada tu. Wewe unajua ni kimada watu wangapi?
Na sio kimada tuangalie, angalia.
Na unaweka gani kama ujauzito ni wako? Je, kama umebambikiwa pia? Maana ashindi huyo.
Sio kimada.
Wanawake wa namna hii hawashindi.
Angalia mwenyewe anavyomhudumia, alafu anasema tunapata kila kitu. Angalia kichwani na mimi tunafanana hapa ukiniangalia.
Naomba tuheshimiane.
Hata wafanani, huyu amesuka vizuri, wewe na huyu.
Mimi na huyu na kichwani tunafanana.
Kwa nini unashindwa kumjali mke wako?
Jamani,
Angalia simu yake anatumia na kwangu zinafanana.
kiungwana tu, ili swala naomba liishie hapa. Huu mjadala uishie hapa, wewe tuondoke nyumbani. Sawa? Tutazungumza nyumbani, tutayamaliza. Umesikia? Nishajua wapi nimekosea. Aibu naiona mwenyewe kwa kuwa nimefanya mimi mwenyewe. Sawa? Ushanianika vya kutosha. Umesikia? Inuka tuondoke. Sidhani kama tunaweza tukaendelea kuongea tena hapa. Sidhani kama kuna usahihisho ambao unaweza kupatikana mahali hapa kwa sasa hivi. Kwa sababu naona tu mnazidi kunichefua, huyu anaongea lake, huyu anasema hili, huyu anasema hili.
Kwa mamangu mimi kutafuta haki yangu na kuchefua, si ndio?
Nashindwa nimjibu nani, niongee na nani.
Yaani mimi kukurudisha kwenye mstari mimi nakuchefua. Hivi unakumbuka ulipotoka kweli? Eh? Nyinyi mkipataga vitu kidogo mnajisahau sana. Unataka niongee onekana mimi nakusimanga, si ndio?
Feti.
Nimesema siku yangu.
Nahisi ukaribu wangu mimi na wewe utaenda kuvunjika au unavunjika kuanzia sasa kwa sababu ya swala hili. Sikupenda na sikutaka itokee, lakini inabidi iwe hivyo. Sawa?
Vipi kuhusu mimba?
Mimba italelewa, nitaitunza kwa sababu siwezi nikatelekeza.
Unaweka gani kama ni ya kwako?
Itajulikana kwa sababu kuna DNA sasa hivi. So lazima tutapima DNA, nitajua tu.
Nakushauri kaka, kafanya hiyo.
Sawa, lakini
Hiyo michepuko hiyo inakuwa na mambo mengi sana.
mama,
Tunaongea kweli?
Sitaki kelele. Wewe na mipaka.
Sawa sawa.
nisamehe sana, najua nimekukosea sana. Mindi nimekuuzi sana. Nimekupiga vya kutosha, nimekunyanyasa, nimekufanyia vyote ninavyojua mimi. Sawa? Naomba samahani sana. Lakini sikutarajia kama hili swala litafikia hapa tulipofikia sasa hivi. Hili swala limekuwa serious kiasi kwamba inanichanganya akili.
Brother hapo yani njia sahihi ya kumaliza matatizo yako ni kubadilika. Kubadilika ndo kila kitu. Na wanaume wengi hatupendi kubadilika. Tunafanya makosa mengi, tunawakosea sana wapenzi wetu, wake zetu, ila kubadilika hatutaki kwa sababu hatujawahi kujiweka kwenye kundi la wakosefu. Hata tukikosea tunajiona sisi ndo tupo sahihi, tumekosewa. Sasa ona kaka vitendo ulivyovifanya leo hii.
Kaka.
Pole dada, pole sana dada.
Kaka, mimi nikushukuru kwanza.
Yaani hadi usiku mchana kutwa tunahangaika kwa ajili ya hili jambo. Unashinda kujifunza kaka. Na wewe dada, kwa nini ufanye vitendo kama hivyo? Mdada mzuri kama wewe, mweupe, unashindwa kutafuta mwanaume ya kukuoa?
Kaka.
Eh?
Nishakwambia hivi, yanakuhusu nini?
Sio ananihusu na nakupa ushauri. Usipende kuhangaika na waume za watu.
Ushauri upi?
Mwisho wa siku utakuja kuingia kwenye matatizo yasiyo na ulazima.
Mwanamke.
Utakuja kuingia kwenye matatizo yasiyo na ulazima.
Simchafue.
Kaka, mimi naomba nikushukuru kwanza.
Ndio.
Nikushukuru kwa muda wako. Lakini mimi nataka nijue tu kama ni la kweli au la uongo. Si nimejithibitishia hapa kama ni la kweli.
Ndio.
Nitajua mwenyewe nafanyaje.
Kwa unaondoka?
Mimi naondoka.
Maiki yangu darasa, maiki yangu.
Chukua. Ila nikushukuru.
Kwa hiyo sasa tulikuja wote.
Nini? Nini?
Maiki kaka.
Nini?
Dada, tabia sio nzuri hiyo. Acha mambo. Wanaume watu watakuficha wapi?
Ondoka.
Sinaweka vitu vyangu ndio naondoka.
Fanya haraka, fanya haraka. Tembea. Kosa kazi za kufanya mnahangaika.
Hizo tabia acha.
Ondoka nimekwambia.
Unaona sasa ushakuwa single mother. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.